Ushaambiwa kaa hapa. Wewe vipi? Oh, mfanyakazi mwenzangu huna haya, mwanaume mzima wewe sasa utafurahia show nakwambia, hutoamini.
Nisikilize. Ndo mwenyewe.
Ndio yeye ndio.
Ndo yeye.
Asante.
Sasa dada Mary, situation kama nadhani babi alivyokuambia kwamba my sister hapa amesema kwamba wewe unatembea na mwanaume wake ikiwa unafanya naye kazi. Mwanaume mwenyewe anaitwa
Salumu.
Anatembea Salum.
Ndio.
Haya, Mary ni huyu hapa. Kama una lolote la kumwambia, la kumuuliza akujibu, huyu hapa. Sasa hivi tumemleta mbele yako. Kama ulichokitaka, ulichokiomba tumekifanikisha.
Mimi nataka kujua leo Mary, uongee hapa mbele za hawa hapa. Mume wangu ukoje naye? Maana na mashaka na wewe siku zote hizi. Leo nataka useme.
Ndio. Si nimeshakueleza lakini.
Mary, turahisishe short, long story iwe short, sawa? Aswa kama alivyotaka kujua imekuwaje wewe mpaka uko na mume wake sasa hizi? Eh?
Kiukweli mi Bwana Salum nipo naye kwenye mahusiano miezi 6
Hey.
mpaka sasa. Na nilikuwa namheshimu sana. Sasa mbona ananisonya?
Hivi wewe dada una akili wewe? Una akili nakuuliza wewe?
Hebu ngoja kwanza.
He? Yaani anakaa tena anaongea tu eti wewe mimi bwana Salum niko naye una taya wewe. Hey, yaani mimi siwezi kutulia.
Relax.
Kwani dada umeniita hapa kuja kunizalilisha?
Tusamehe, lakini jaribu kuongea cool kwanza ili ukweli wa jambo tulifahamu, umeelewa?
Nisikilize, nisikilize dada. Sawa, unanisikia?
Basi mimi ngoja niondoke niwaache.
Ah, Mary usiondoke. Tunachokitaka hapa ni kulisuluhisha hili, wala hata sio kuleta ugomvi. Yaani si hatujawaita hapa kwenye this story kwa ajili ya kuleta ugomvi. Hatupo.
Tatizo
Kweli mwenye kosa ni mwanaume. Sasa mimi hapa nakosa gani? Kwa sababu mimi sina kosa lolote hapa. Nimekuja kutongozwa kama yeye alivyotongozwa. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi anaponiambia kwamba ananipiga piga hapa na mimita mita ananidhalilisha mbele za watu, mimi my friend
Wewe. Yaani achunge sana akili yake, mnaelewa eh? Hivi mwanamke mwenye akili timamu hivi wewe kweli unaweza kutembea na mume wangu?
Nakusikiliza.
mwanaume wako, si ndio?
Ngoja.
Nitakuonyesha mama yangu mzazi na hapa. Huyu nitamuonyesha. Yesu anajifanya kuchukua wanaume za watu. Mimi ndio Mnyamwezi.
Nakuomba sasa nisikilize.
Hey.
Mr.
Nisikilize.
Uky, Mr. Uky, nisikilize mimi. Si mmeniita hapa tufanye conversation, si ndio?
Ndio.
Mimi yule alikuwa ni mwanaume wangu na ni mwanaume wangu na ananipenda. Naongea tu ukweli, ananipenda na miezi 6 sasa hivi nipo naye kwenye mahusiano na sitamuacha.
Sasa na wewe nisikilize, usimtie hasira mwenzako. Sawa, huyu ana hasira, usimtie hasira.
Mr. Uky, kuna jambo moja ambalo kidogo mimi limenitia, sababu mwanaume anaonekana na play smart sana.
Umeelewa? Eh. Limekuchanganya, yes. Mwanaume ana play smart.
Unajua kwa sababu sasa hivi hapa kuna kama kutokuelewa kwa wanawake, lazima kuwe na situation kama hizi, si ndio?
Yes, ndio.
Lakini ningependa huyu aseme ahadi zote na imekuwaje mpaka wakawa na play game kwa huyu mwanamke na mipango yote ya mwanamke, ili mwisho wa siku mwanamke kama ni huyu ataweza kufanya maamuzi au mwanaume huyo aitwe.
Basi sawa. Nje na yote, kabla ya yote, Mary, tusamee sisi kwanza kwa the way hii situation inaenda. Najua naelewa wewe ni mtoto wa kike, hichi kitu hujapenda, lakini ni kwa ajili tu ya kuweka sawa. Umeelewa? Ninachokiomba sasa hivi kwako, sawa? Naomba niangalie basi. Na kuomba msikilize Mary anaenda kuongea nini. Sawa? Msikilize, alafu tujue at least, kwa sababu unakuta shida sio nyinyi wawili, shida inawezekana ni huyu. Kwa just msikilize what's going on, alafu tujue tunasaidia vipi. Sawa? Na kuomba mimi.
Mimi nakuelewa, nakuelewa Mr. Uky, nakuelewa.
Punguza hasira, yani relax. Usilie sasa, yani usilie kwa sababu wote tuko hapa na swali taifa.
Mr. Uky, ili hata huyu awe wazi na vitu vingine ambavyo alikuwa havifahamu kuhusiana na mume wake.
Sawa. Yes.
Yeah, karibu Mary.
Mwache msikilize. Just relax.
Asante. Mimi kama nilivyowaambia tu kiukweli, alikuwa ni bosi wangu na ni bosi wangu na tupo naye kwenye mahusiano na mahusiano yetu ni very private, hakuna mtu yote anayefahamu kiukweli. Ila nimeshangaa huyu dada amejua mpaka kuja kuelezea nyie mimi nipo kwenye mahusiano na yeye. Lakini sitaki kuonekana ni mwizi wa mwanaume wa mtu kwa sababu nipo naye muda mrefu na ningehitaji kuweka public kila mtu angefahamu.
Na ahadi hasa anazokuahidi huyo mwanaume ni nini? Na ni hebu muelezee hasa ili afahamu tatizo lake au kosa lake hasa ni nini mpaka mwanaume kuja kwako.
Jambo lake aliloniambia mara ya kwanza alikuwa ameoa, si ndio? Mwanamke anahitaji kumuacha kwa sababu ana mambo mengi.
Ndio maana akaja kwangu akaniambia nataka tuishi pamoja. Ananifanyia mikakati anifungulie sehemu yangu ya kuingiza kipato. Yeah.
Okay, na alishaniambia before kwamba walikuwa wana play game la kuact mbele ya huyu mwanadada kwamba huyu ni mfanyakazi mwenzie ili kuficha siri, umeelewa? Na hiyo siri alikuwa anaificha ili huyu asijue, kwa sababu mwanaume inachoonekana ana mpango wa kumtaliki mke wake na kumuoa huyu. Sio, unaona tatizo liko kwa mwanaume Mr. Uky. Kwa nini tusimtafute huyo mwanaume kwanza?
Oh bwana, hem ngoja kwanza. Ngoja kwanza babi. Unachotaka kuniambia ni kwamba huyo mwanaume ambaye ndo mume wa huyu amemwambia huyu kwamba nje kwamba huyu ni mke wake, ana mpango wa kumwacha. Ndo maana
Yeah, ameplani mwanaume, plani yake hasa anachomfanya amshikilie huyu mwanadada ni kwa sababu anamdanganya kwamba atamtaliki mke wake na ana mpango wa kumuoa huyu, kwa sababu mke wake anasema kwamba mke wake ana mambo mengi.
sasa nisikilize. Wewe ngoja nikuulize swali. Nje ya yote tusije tukasema tunalaumu. Wewe ushaikuwa na ugomvi na mume wako kuhusu masuala ya wewe kuwa na mambo mengi?
Mimi hayo siyajui. Yaani huyo mwanaume tu anaongea naye, yani namtaka hapa. Yaani namtaka hapa aje azungumze. Ni naye.
Okay, that's good. Yeah, kwanza session hii tutaomba kwamba wewe, sisi kama sisi kujiridhisha kwamba nyinyi kweli mnachokigombania ni sawa, ni ndo huyo mwanaume. Pigie simu huyo mwanaume right now, sawa? Mpigie simu then mwambie una shida na meeting naye leo jioni. Sawa, jioni ya leo unataka meeting naye dinner.
Sihitaji kama alijaje tena alivyotokea kama sasa hivi. Sihitaji kwa sababu nyinyi mnataka kuprove, it's okay, mimi nitafanya. Lakini sihitaji vurugu na kudhalilishana, sihitaji.
Sawa. Tusamee kwa hilo sisi, lakini tunaomba iwe hivyo.
Yeah.
Hakikisha weka mic hapo kwenye, weka loud speaker. Sawa.
Inaitwa
Inaita?
Hello.
Mambo
Poa babe, mambo.
fresh, niambie mtu wangu.
Poa mpenzi,
Hivi niko kazini sasa hivi.
upo kazini?
Ya, niko kazini.
Okay, babe, can I have appointment with you?
Na wataka tuonane.
Yes.
Sawa. Saa ngapi na wapi wataka tuonane?
Tunaweza tukakutana hata pale Babylon Corner. Si unapafahamu baby?
Babylon Corner.
Yeah.
Ya, napajua. Saa ngapi?
Basi naomba tukutane hata saa 2 hivi I think.
Na usijali, mimi mapema tu nitakuwepo hapo mpenzi wangu. Sawa, usijali.
Asante baby. Basi uniletee zawadi.
Okay, nitakuletea maua, usijali.
Haya poa.
Sawa, mapema tu nitakuwepo hapo.
Haya baby wangu, I love you.
Okay, I love you more.
Bye.
Na, sawa.
Yaani wewe na huyo mbwa mwenzio, mama wangu na hapa nitakachowafanya mtu amini. Wewe na huyo mbwa mwenzio.
Sikiliza, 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 sikiliza. Tufanye tunachokiomba. Tunasubiria mpaka afike hapa Babylon Corner. Sawa. Hiyo haje hapa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa jamani ni kusubiri Salumu afike hapa, it's a surprise.
Hivyo hivyo.
Amkute mke wake, amkute na Mary. Alafu
mke wake mtarajiwa mwenyewe.
Mary mke wake mtarajiwa.
Ndio tutajua leo mbivu na mbichi. Yaani leo tutajua mbivu na mbichi. Tutaona nani mshindi.
Okay.
Anakuja, anakuja.
Anakuja.
Yeah. Kumbe ni kijana mdogo tu.
Kijana mdogo.
Yeah. Inabidi umpishe hapo.
Mpishe. Okay. Kaa hapa mwanangu. Kaa tu hapa mwanangu. Hamna shida, kaa.
Wewe ushaambiwa kaa hapa. Wewe vipi? Ushaambiwa kaa umesimama simama unasimamia nini?
Sikiliza dada, tulia basi.
Kaa kae.
Tunaanzia wapi?
Karibu sana, karibu.
Obviously mimi nashindwa kuongea mpaka saa hizi hapa. Ndo mke wako, si ndio?
Yeah, ndio.
Yule pale nani?
Ah, Mimi nafikiri haya mambo naweza nikakaa tu na mke wangu tukaongea tukamaliza.
Nyoko, eti nenda kana mke wangu kaka, utazungumza na nini mwangalie? Kutwa kuja tu kuonga wanawake. Ndio maana hata urefuki kwa mambo yako ya kijinga jinga, kila siku tuna kazi kuonga wanawake. Yaani nimeamini wewe mwanaume sio. Yaani sio.
Nisikilize.
Sasa nisikilize.
Nisikilize.
Nyanyuka.
Sikia.
Anyanyuke.
Sikia.
Kijinga huyo.
Sikilize. Sawa. Babi, nisaidie ndugu yako umekaa huko.
Jamani mimi nimeshachoka. Yaani mimi sitaki.
Nisikilizeni, nisikilizeni. Hii situation ishakuwa ngumu.
Mr. UK,
Nawaheshimu jamani, nawaheshimu.
Mimi sitaki huo ugomvi.
Nawaheshimu wewe na wewe.
Ndio najua natuheshimu. Sitaki huo ugomvi.
Mr.
Umeelewa? Mimi nataka kwanza kitu cha kwanza.
UK, unajua hii ni shughuli.
Ni shughuli ndio.
Sitaki kwa sababu mimi wananifanya mtoto mdogo. Amekuja, oh, mfanya kazi mwenzangu, una haya mwanaume mzima wewe sasa utafurahia show mimi nakwambia, hutoamini.
Nisikilize.
Mchenzi mkubwa wewe.
Huyu mpaka saizi hapa nataka tu atoe kauli yake hii moja. Wewe ushakuwa na mahusiano na yule?
Ndio nishakuwa nayo.
Jesus Christ.
Nishachoka dharau. Yaani nishachoka dharau, nishachoka. Oya, tambaa. Tambaa nakwambia.